Sababu pale university mtoto anakuja asome. Siku moja mzazi anajua mtoto atamtoa kwenye matope, atamtoa kwenye shamba, atamtoa kwenye chang'aa, atamtoa kwenye odd jobs.
Kwenye chang'aa. Yes. Yes.
Huyu mtoto akikuja Nairobi anafaa apate HELB, anasomeshwa na serikali.
Yes.
Hii HELB ilikuwa only around 40,000.
Yes.
28,000 inaenda school fees. Unabaki na 12,000.
Yes.
12,000 inafaa utumie in a whole year. Ukidivide by 12 months, which means per month inafaa utumie 1000.
Thou.
Ukidivide na 30, inafaa utumie 30 bob per day, around 33 bob per day.
Per day. Yes.
Alafu hii HELB ina delay, haitoki, serikali haitoi.
Yes. Na hii ni 2012.
Usipotoa HELB, hii ni 20, yes, Ruto, yes.
Huyu ni Uhuru Kenyatta mnabangaiza na bibi wake Ruto. Yeah.
Sasa hii HELB isipotoka, mwanafunzi hawezi kubaliwa kwenda class kwa sababu hujalipa HELB.
Yeah. Okay. Yes.
Mwanafunzi hawezi kubaliwa kwenda hostel kwa sababu unalipa accommodation kutumia HELB.
Yes.
Mwanafunzi hawezi pata chakula ya kukula. Mwanafunzi kwanza hawezi toka nyumbani.
Yeah.
Kwa hivyo ukikuja nyumbani, mzazi anakupatia fare ama ukopeshe fare.
Yes.
So HELB ikikwama, mimi ndio student leader.
Yes.
Wanafunzi wangu hawezi enda class, hawana mahali pa kulala, hawana chakula. Nikiongelesha hawa wadozi wa HELB wanasema ya kwamba tungoje, na ukienda streets inatoka haraka.
Yes.
So ninasema heri tuende street.
Aha. Streets.